It is Tuesday, brothers and sisters, and I choose kukupa ma information ambayo yanafanya poa sana kwenye mitandao ya kijamii, especially yale yanayohusu celebs na watu maarufu ambao wewe unawaaminia. Mimi ni Dani Daniel Danzo ndo jina langu, na hii hapa ni SamMisago TV, chimbo zuri kabisa la ma information. Ni kawaida na ni kitu ambacho hakishangazi kwa mastaa kubadilisha mionekano yao na ya mili kabisa, yani kuanzia muonekano wa nywele, mwili wake anavyokuwa, kwa maana kwamba anaweza akaenda gym akauweka vizuri ama akajikondesha na nini. Ni kwa sababu wanakuwa kwenye characters tofauti tofauti kwenye kazi yao. Lakini wengine pia pengine sometimes ustaa ama umaarufu huwa unawafanya wanaongeza sana mwili, kwa hiyo baadaye wanaanza kuchukia unene na wanaamua kupungua. Wapo ambao wanakuwa wamepungua ni yani I mean kwamba walikuwa wembamba, wanapata pesa na wananenepa. So ni kawaida sana kuona mabadiliko ya miili kwa mastaa. Mastaa wachache sana ambao wamekuwa wakimaintain miili yao. Miaka ya nyuma kidogo, kama unakumbuka, Tanzanian sweetheart Wema Sepetu alikuwa mwembamba sana kipindi anagombania Umiss Tanzania, lakini baadaye alivyoingia kwenye filamu alinenepa sana. Baadaye kuna kipindi cha katikati wakati anafanya filamu pale alikuwa mnene sana, na ndo kipindi ambacho of course watu wengi, baadhi ya watu wengi sana walikuwa wamependa, yani wamefurahishwa na ule mwili wake. Sasa the story is baadaye Wema Sepetu aliona kwamba ule mwili haumsuit kuendelea kukaa kwenye characters tofauti tofauti kwenye kazi yake ya sanaa according to yeye, na akaona ni sahihi sana kurudi kwenye mwili wake wa wembamba ambao utamruhusu kucheza kazi nyingi kwenye movies ama kwenye kazi zake ambazo amekuwa akizifanya. Sasa baada ya Wema Sepetu pia kupunguza mwili na kuwa mwembamba, zilianza pia kupigishwa stories nyingi sana kuhusu yeye kuwa mwembamba. Wapo tena walikuja kuanza kudai kwamba hajapendeza, wapo waliokuja kusema kwamba amependeza zaidi, wapo walioanza kudai kwamba jamani, shape imepotea na nini na nini. Sasa kwenye mitandao ya kijamii hapo katikati zilikuwa comments nyingi sana zikimwattack juu ya kifua chake, huku akidai kwamba kifua chake kwa sasa hivi kimelala, kijasimama, sio saa sita kama ambavyo wasichana wengi vijana pengine ama mabinti wadogo wadogo wanakuwa na nini, ama kama zamani ambavyo walikuwa kipindi alivyokuwa mwembamba. Sasa Wema akaona kwa nini iwe tabu, kwa nini tusumbuane wakati pia naweza kuwapa majibu sahihi kabisa juu ya hilo. Kupitia ukurasa wake wa Instagram ameamua kuwapa majibu hao ambao wanambeza juu ya kifua chake, na kama haujakutana nayo mimi nakusogezea hapa alichokijibu Wema Sepetu. Aliposti picha zake ambazo zilikuwa zinamuonyesha of course akiwa mwembamba hivyo, alafu kwenye moja kati ya posti hizo akaandika caption ambayo inasomeka: kwa nilivyopungua mlikuwa mnategemea nitakuwa na saa sita, nyie kumbe wewe. Afu akaweka emoji za kucheka, ndio yamelala haswa, ndio maumbile, kwani kuna tatizo gani? Na sina mpango wa surgery. Alafu chini hapa akaandika, nauliza tena, how blue is your day? Umeona bwana. So Wema Sepetu aliamua kuwajibu watu ambao wamekuwa wakibeza juu ya kifua chake kuonekana kwamba manyonyo yake ama pengine yamelala sasa hivi, lakini it's very normal kwa watoto wa kike, especially wale ambao wameenda age. Unajua mtoto wa kike hawezi kubaki na maumbile yake especially ya kifuani vile vile kadri anavyokuwa. Kuna wengine wanakuwa wananyonyesha, kuna wengine wanakuwa yanatumika, unajua, na vitu kama hivyo, ushanifahamu. So ni tofauti sana. Hata wewe mwenyewe ukijitazama maumbile yako ya miaka 15 au miaka mitatu minne iliyopita, pengine yanaweza kawa yana utofauti kidogo na ambavyo uko. So ni nature kabisa, na kwa watoto wa kike ama kwa wanawake hiyo ni kitu ya kawaida kabisa. So haikuwa na mpango wa kubeza sana. Anyways, wewe unamuonaje Wema Sepetu? Si bado tu ama nini? Nidondeshee comment yako hapo chini, mimi nitapita nayo kama kawaida yangu. Ushanifahamu? Make sure una subscribe YouTube channel yetu ya SamMisago TV ili tuende sawa kabisa. Mimi ni Danzo. See you next time.